Ni nini kweli surely?
Nyamaza, nimekuongelesha. Nimekuongelesha. Bro,
Yeah.
njoo.
Semaje?
Babangu mzazi ananyemelea mke wangu, naye mke wangu ananyemelea babangu.
So huo ni babako wa kukuzaa.
Kunizaa tutaitana vipi?
Eh.
Baba ataniita baba, dadi ama mimi nitamuita dadi?
Sijui hawa ni masisters na mabrothers.
Tutaitana.
Hey. Wacha tujaribu bahati yetu. Nizumie tu hiyo kamera tu kwa utaratibu tu. Nione kama hawa ni masisters ama mabrothers, but wanakaa couples. Wacha tuone venye itakuwa. Nakwambianga kila siku Mungu anakuwa upande yetu. Unafikiria wanasema oh, Pascal hiyo ni mzaha. Ona tu Mungu analeta. But unaweza fikiria wanaweza kuwa bibi na bwana kweli? Hebu wacha nijaribu bahati yetu. Wacha nijaribu bahati yetu. Excuse me boss. Habari zenyu? Hello. Niaje boss?
Kwa sana kwaje mzito?
Niko fiti. Kidogo tu brother.
Unatakaje?
Kidogo tu, kidogo tu niongeleshe dakika moja tu.
Kama sawa.
Unatakaje?
Kidogo tu mtu wangu, kidogo tu.
Time.
Hebu sikia brother, kidogo tu. Ona brother, dakika moja tu tuongee.
Tuko busy.
Niaje?
Masaa.
Mimi naitwa Pascal eh? Na huwa tunatembea kwa mtaa tukiuliza random questions tukipeana zawadi mtu wangu.
Za nini sasa?
Zawadi aina gani?
Oh, kuna certain promotion watu wanapatiana brother.
Promotion.
So unajua inakuwa poa.
Unajua babe nini? Saizi kuna wakora wengi. Maybe huyu ni mkora.
Mi si mkora, mi si mkora, mi si mkora.
Hebu tuende.
Sikiza mzito, sikiza mzito.
Unajua tumekuwa tunaenda kwa shughuli zetu.
Okay, sijakataa. Tunafanya hivi. Mi natembeanga kwa street nikipatia watu promotion. So nimeona kuna haja niwapite kama sijapatiana hii promotions mtu wangu.
Samani kaka.
Ha.
Promotion inasaidia kwa?
Okay, tunafanyanga hivi, tunaulizanga swali tuseme for example, unajua mambo ni mingi. Maybe tunaweza uliza hata MCA wa area yako ni nani, vitu kama hizo tu, na nakupatia nini?
Sasa MCA na PC inahusikana na nini?
Sina ubaya madam, sina ubaya, ndo nakwambia mi natembeanga kwa mtaa.
Si tulikuwa tunapita. Hebu babe twende babe.
Okay, fanya hivi, dakika moja tu mzito, dakika moja tu, naomba tu time yenyu kidogo mtu wangu, time yenyu tu kidogo, time yenyu tu kidogo. Unaona, tuseme fanya hivi, mimi sitawacha bure, nitauliza random question then mimi niwapatie kitu.
Questions za nini sasa zenye hauendi? Enda tu kwa point ni hivi na hivi ama twende.
Okay, tufanye hivi.
Tumekuwa na shughuli zetu.
Okay, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Okay, nikiuliza like sasa for example, sasa mnaenda wapi huko?
Tunaenda out.
Tena shughuli zetu bana.
Mnaenda out?
Nikuulize swali.
Sasa ndio time ya kwenda out.
Aha.
Nikuulize swali.
Aha.
Kwa sawa ndugu.
Mi niko sawa.
Kwa sawa kabisa.
Mi niko sawa mtu wangu.
Huyu amejaza.
Sikiza, sikiza. Okay, fanya hivi bro. Mimi sitawacha bure for you. I'll give you a certain thing. At least mkienda huku date yenye mnaenda at least niongezeka kitu mwende mjivinjari mtu wangu.
Unajua saizi kuna wakora wengi babe.
Mimi si mkora.
So
I'm not a con man. I'm not a con man. I'm not a con man.
it's like mimi sielewi kabisa.
Okay, tufanye hivi bro, tufanye hivi brother. Naomba tu time yenyu, sichukui muda mingi. 5 minutes peke yake. Narudi na huwa nauliza random questions tu.
Okay.
Okay, go ahead.
Okay, bro nikiuliza aje, si niko na hidden camera hapa. Niko na hidden camera pale, unaiona? So kama mngeniruhusu tu tusonge pale at least ndio tusikilizane, niwape microphone, kamera itumulike, kwa sababu hii promotion tunapeananga, kuna certain organization yenye wanatupea hii do ya kupatiana, so at least wakiona tukipatiana hizi do kwa street live wanafurahia. So mbona tusonge pale tuelewane, tafadhali tu.
You agree with that?
5 minutes only. 5 minutes mtu wangu. Only 5 minutes madam, only 5 minutes. Mimi sichukui hata muda yenu mingi. 5 minutes peke yake. Only 5 minutes. Cameraman hapo uko sawa? So tusimame tu hivi ndio at least cameraman atuone vizuri. So brother, utaniallow nikuwekee mic ndio angalau tusikilizane vizuri sana. Mimi si conman mtu wangu. Hata nitataka muingie hapo YouTube muangalie channel yetu. So brother, mimi naitwa Pascal, naitwa Director Pascal. All along from Kahawa West, na leo nimetembea hii mtaa yenyu. Huwa tunatembea different mtaas tukiangalia watu, tunauliza random question, tukiwapatia promotion brother. Maybe nikiuliza brother, unaitwa nani?
Mimi naitwa T.
Unaitwa Otis.
Yeah.
Wow, yani poa sana. Madam unaitwa nani?
Mimi naitwa Naomi.
Naomi. Otis Naomi.
No.
Na uko na jina ya Naomi si yako kwa Biblia?
Haina shida. Hata yako pia wabebelea.
Hiyo ni
It's ebu unaweza tuharakishia cause tulikuwa busy.
Okay, ni sawa. Okay, ni sawa. So Otis, maybe swali zenye naulizanga, maybe I hope sitakuwa personal, but I just request mnijibu tu ndo at least tujue venye kutakuwa.
Naam.
Otis, maybe nikiuliza huyu ni bibi yako ama sister yako?
Ona uli.
Bro, nimesema utanisamea because I don't want, sidhani kama itakuwa so personal sana.
Mbona? Si personal.
Kama utaona pia ni personal unaniambia tu.
Si personal.
Is she your wife or your girlfriend?
Wewe ukiona vile tunatembea hivi, unaweza sema nini?
Oh, kumbe you are couples, huh? You are couples. Hmm?
Why not?
Exactly.
Okay, sina ubaya. Hiyo ni vizuri. So brother, let me know where did you meet? Mlipatana wapi? Najua at least I'm trying to empower youth pale, my fans pale, at least kuna more of the ladies wako hapa nje but they are not in relationship. So what we are just trying to do, we just try to empower youths outside there, ndio at least pia wao wakuwe na imani brother.
Bro.
Mlipatana wapi?
Bro.
Eh.
Maswali mengi bana eh. Una maswali mengi sana.
No, that's why I've said, Eh?
So, nikukuuliza. Sasa hata nikwambia mahali tulipatana, takusaidiana.
Sina ubaya brother. Sina brother. Otis sana.
Hata mimi sina ubaya, nitakusaidiana.
Aha. Aha. Okay, Otis, mimi sina ubaya.
You know, young man, I've come from Lake Region.
Aha.
You understand?
Okay.
So, where we met doesn't concern you.
Hapana. Okay, listen. I've told you, we are trying to empower you.
No.
You remember, most of the ladies by that side hawataki, they don't believe in this relationship.
How?
But I'm happy to see couples like you, young couples like you, mnakaa pamoja, and it seems that mna enjoy hii relationship, brother. You know?
Enyewe maisha ambako enjoy.
Yeah, so maybe tuambie tu at least.
Okay.
Nataka ningependa kujua.
Let me be fast and brief to you.
Okay.
Okay. Mimi na huyu mpenzi wangu Naomi tulipatana campus 2 years back.
Aha.
We've been in a relationship for all those 2 years. So kwa sahi tuna hii hali tuko kwa sasa, kuna kitu tunatarajia, kitu mzuri kutoka kwa Mungu.
Aha.
So hapo mbeleni naweza itwa jina nyingine, si hiyo jina nimekuambia, naweza itwa jina nyingine, hiyo nimekuambia.
Aha. So unamaanisha
We want to build a family, such kitu kama hiyo.
Yeah. Yeah.
unamaanisha Otis Junior kwa njia.
Kitu kaa hiyo ndio.
Big up brother, big up brother. Naomi, congratulations, eh?
It's yes.
Congratulations. So brother,
Okay.
Yeah.
so made it for how long? Miaka ngapi?
Miaka 2.
Oh, miaka 2. Hiyo ni poa. I just say Mungu awabariki tu na awasaidie. You know,
Kila wakati Mungu abariki kila mtu. Yeah.
Always.
inakuwa hard sana kupata young couples kama nyinyi mkiwa kwa ndoa. So are you people staying together ama kila mtu anakaa kivyake?
We've been staying together
We are together.
Ah, mnakaa pamoja?
for long.
Yeah.
Exactly.
Wow. Hiyo ni fiti. Na maybe nikiuliza question nyingine, maybe hizi miaka 2 zenye mmekaa, maybe is there any challenges mnapitia pale kwa nyumba ama maybe as personally per person?
Challenges. No, in life, a human being that walks, wakes up, do 1, 2, 3. Huwezi kosa challenges.
Challenges huwezi kosa.
Ni mingi mno.
Ni kitu iko na ni mingi sana.
Ni mingi.
Maybe let me I know, I don't.
Hata wewe vile nakuona, unayo ama huna?
Okay, no, maybe it depends. Maybe challenges zangu haziwezi kuwa inafanana na zenyu. Unaona? Maybe inaweza kuwa different.
Ni sawa.
So maybe if I may ask, maybe personally, you as a person or maybe Naomi as a person, let me know.
Sawa. Yeah.
Maybe unajua wanasemanga us like human beings we have errors, yeah?
Yeah.
No one is perfect. So maybe uko na maybe challenge yako as a person, maybe Naomi pia ako yake na person. Let me know. Maybe hizo challenges zenye mnapass, let me know maybe. Kama wewe kivyako, kama Naomi nini wewe Oti ameifanya hiyo, maybe ukasikia, oh, I'm really tired, I don't think that I need this marriage, maybe things like those. Let me hear.
You know, as I mi kuna vitu zenye wanga nafanya zenye hazini make.
Kama gani?
It's like sometimes unaweza pata tu amefanya some things hizi tu, yani unaweza pata amechukua socks ameweka kwa meza, like shoe ameweka kwa kiti na yenyewe is dirty. It's too dirty. Just wewe wanga na navurugika sana.
Sasa hiyo ndio nafanyanga maybe pengine inafika point mnavurugana hadi you feel that is Oti mbona?
Ah, sana sana sana. Unajua uchafu si best. Uchafu kwangu best.
Oti mbona ufanye hivyo?
Bana, wakati umeleta mwanamke kwa nyumba uko naye kwa nyumba, si akiona kitu kibaya Si atengeneze baba.
Ah, bro, lakini hata kama let me ask.
Eh? Ah ah.
Yes, I know that.
What's the finish, let me finish my let me ask you a question.
Uh-huh.
What's the role of a woman in the house? Ah, to be honest.
To perform the duties.
Exactly.
Yes, after just umeperform the duties, umeka everything it's on its way.
So, kitu kama hiyo, kitu kama hiyo. Nyamaza, nyamaza. Si umepewa time yako kuongea. Wait, wait.
Listen baby, on its way. But mimi naweza kuja huko na viatu vyake vichafu amewekwa kiti. You mean nimefanya usafi wangu huko ndani, ameshachafua.
Let me ask you this. What is are you drinking?
Drinking.
Una take alcohol?
According to you, to
Eh.
No, just say the truth.
be a man. No, no. Everything. To be a man in this life.
So you are trying to challenge me.
I'm not challenging you.
Okay, ask it.
I'm just telling the truth. Kulingana na wewe, ni mwanaume yupi yani?
Okay, like me, mimi sikunywi. So si ati mwanaume wote lazima akunywe.
Haya. Leo kunywa
Sasa ukisha kunywa sasa hizo vitu zinakuambia uchukue kiatu uweke kwa kiti.
vitu gani hizo?
Si hizo sijui hiyo sasa umesha kunywa pombe na kuambia uweke kiatu kwa kiti.
Pombe itakwambiaje?
Lakini sasa tunaona sasa.
It's on its own mind.
Itakwambiaje?
Yaani unafanyanga tu makusudi, si ndio babe? Okay.
Si maksudi.
Just we agree with Acha tuache hivyo.
Si maksudi. Eh?
Okay.
That is what is
Ah, umeweka personal.
Okay.
sitaki kuwa
Ah,
Okay.
personal. Okay.
ama nataka ama ni drama una make mbele ya watu.
Not. No.
Eh? Shida ni nini?
But hiyo kitu wangine ni hainifurahishi kabisa.
Inakukera sana.
Totally.
Inakukera.
Yeah, totally.
Haifurahishi.
Bibi wa Hainifurahishi.
Hmm? Nikuulize swali ama ni nyamaza?
No, just
Ama tuulizane huko mbele.
tutaulizana tukiendanga.
Haya.
Otis, kule ni sawa tu, mnajaribu kunichanganya nyinyi. Okay, let me ask you. Na wewe ni nini aswa maybe Naomi amefanya pia ikafika point whereby you say, ah, oh shit, I'm tired with this relationship ama hii ndoa, ukaona maybe Naomi arudi kwao.
Unajua ndugu yangu, wazungu walisema tit for tat is a fair game. Ushaona?
So unalipisha.
So ukiona mimi nimeweka socks zangu hapo juu ama nimeweka kiatu juu ya kiti, si ati ni pombe imenipeleka bro. Kuna vitu zingine anitendee kama mwanamke kwa nyumba. Ushaona? Mimi
Oh.
Kama gani sasa?
umeona mimi kama mwanaume, kuna vitu zingine tunaona hapa nje.
Kama gani sasa?
Maybe unaweza ona kwa TV wazungu wakifanya, na usiende mbali. Hapa Kenya yetu tu, hapa Mombasa. Ukiona vile mwanamke anakaribisha mwanaume wake, haki ya Mungu
Sasa bro, pia pressure itakuwa wewe kijana.
ya pressure.
Sasa ukiwa watu wanataka kuniambia zile vitu na watch pale wazungu wakifanya unataka kuweka nayo bibi yako.
Yeah. No. Sijasema wazungu. Ndugu yangu, si upande gari uende hapa Mombasa utaziona.
Lakini sasa unajua venye
Na kama Mombasa ni mbali, enda hapa nini panaitwaje huko?
sasa So sasa wewe una vitu zenye wazungu wanafanya, nataka kuja bibi yako akufanyie.
Si wazungu, nisijamaanisha wazungu.
Ama
Nimesema hii Kenya yetu tu, wewe watu weusi kama sisi, kama mimi na wewe.
Wewe mimi si mweusi, mimi ni light skin kijana. Wewe si usianiita mimi ni mweusi. Wewe ni mimi ni light skin, mbona niharibia jina?
Unajua life skin na wasemi, watu life skin na wasemi.
Okay. Okay, ni sawa. So wacha niulize swali lingine.
Uliza.
Apart from hiyo, oh, maybe kwa hizi miaka 2 zenye mmekaa, but I hope right now mlitengeneza mko sawa. Juu nimeona mkishikana mkono huko mkikuja pamoja, nikasema maybe these people wanaweza kuwa sister na brother ama couples, but I thank God nimepata your couples.
Yeah.
Maybe nikiuliza this, maybe pale kwa nyumba, tuseme sasa for example, hii pesa yenye nimesema nataka kutumia kwa simu, nikikupea hiyo 5000 unaweza fanyia nini?
5000.
Ni saa hii ni uone tu ndio nimekutumia kwa simu yako, unaweza fanyia nini?
Nikuchekeshe?
Nichekeshe tu.
Nichekeshe ama niseme reality?
Sema tu.
Eh? 5000. 5000, 5000. 5000 pesa kidogo.
Okay, najua ni pesa kidogo, lakini mtu hujafanyia kazi, mtu amekupatia tu bure, unaweza fanyia nini?
Ni pesa kidogo. Sijafanyia kazi. Unajua vitu za bure. Si vitu za bure napeleka kwa baa.
Sasa umesikia? Umesikia? Totally a man mwenye kona nyumba yake. Umesikia? It isn't a bar, not a wife.
Kumbe what about that?
Ah, utafanyaje we?
Hata usemi unaongeza kaskari ama unaunga pale kwa nyumba.
Ndio, hizo utaongeza, lakini yenye itabaki tunapeleka pale ndugu.
Lakini natumia statement ya kwanza, unapeleka kwa bar. Whereby hii pesa yote unaenda kulewa nayo.
Cha kwanza ngoja sasa, ngoja nikwambie hivi, kama mtu ambaye kona familia pale kwake kametulia, cha kwanza hii 5000 yenyewe itanisaidia, ingawa hata ni kidogo itanisaidia. Nitanunulia mama pale vitu za kukula nini. Unajua chakula muhimu.
Usipokula huwezi pata nguvu, si ndio?
Kweli.
Ninunue chakula nipeleke pale kwa nyumba ili anipikie nipate nguvu. Hata akiniita kule baba, performance lazima ionekane.
Yeah.
So lazima
Kweli, kweli, kweli.
au sio?
Naomi, nikuulize, na wewe maybe nikikupatia hii 5000 Kenya shilling nikutumie kwa simu, utafanya nini?
Sasa
Mimi naenda kunywa yogurt.
Ah.
yogurt.
Yes.
Unaenda kunywa yogurt na 5,000.
Naenda kukunywa yogurt na snacks.
Ah.
What next?
Mr. Raja, sikia what 5000 Kenya shilling. Unaenda kunywa nayo?
Yogurt.
Naenda kukunywa yogurt na kula snacks ni make my baby akue healthy.
Aha. Ah.
Nikimtoa akue strong kama babe.
Ah. Una support yogurt na snacks 5000.
Yeah.
Yeah.
1 2 3 4 5.
Yes.
Yogurt ya how much?
Cause my baby always give me more than
Wow. And you just spend it in snacks and yogurt.
snacks and yogurt.
How much does he give you per day?
Per day, 3K.
3K. And you spend in yogurt and snacks.
Just like that.
And you support that, Otis.
Why not?
You support your baby to spend 3,000 per day in yogurt and snacks only.
Life is supportive.
At life is supportive.
Exactly.
Spending 3,000 in snacks and yogurt.
And
Yeah.
Hey bro.
he never complains. Yeah.
Ah, where do you get money? Even mimi nipate hizo nini?
Si ni kazi unafanya. Ama
Ananitafutia as a woman.
ni kazi unafanya.
Really?
Yes.
Kai.
Ananitafutia as a woman.
Wow. Bro, you have said you are a Luo. Ah, that's why I understand.
Exactly.
Hapo sina complain.
You know
If you are a Luo, I can't explain on that. I can't explain on that.
my tribe, my tribe.
Ah, so that's how you usually spoil these ladies.
No, let me tell you one thing.
Uh-huh.
My tribe doesn't allow me to do what? To make my woman look desperate. Exactly. You know,
So
my tribe.
so the way that you prove to your wife or to make her not feel that she's desperate is just to give her money.
You pamper.
You pamper her.
You don't give, you pamper.
Yeah.
Yeah.
Hey, you are a real Luo brother. Congratulations.
Thank you, thank you, thank
Let me ask you another question. So maybe you desire. You people are so funny. Let me ask.
you. Yeah.
So maybe hapo kwa nyumba hizi miaka 2 zenye mmekaa, umeguza simu ya Naomi?
Simu ya Naomi. Bro, why do you have so many questions?
Yeah. Ah, no, si ati niko na many questions mtu wangu. Si ati niko na so many questions. Just a question, brother.
Sasa babe, masimu, kushika na simu
Vile.
Umeguza simu yake?
imeshatokea.
Okay, I've said if there are some questions that you feel like they are personal, you just tell me.
Saa, nikuulize.
Yeah.
Kaa na mwamini na kaa naye pale kwa nyumba. Simu yake nafanyia.
Haina shida. Si hata simu inaweza kuwa kwa meza, uchukue uweke hapa juu ya story.
Bro, so unataka story?
Hiyo ni kuguza. Okay, wacha nitulie.
Unataka story? Sikuwe mpole bro.
Si story ni yako basi.
Ah, ama nikuachie uendelee.
Nimetulia. Ah, nimetulia, nimetulia.
Haya basi.
Aha.
Nakwambiaje?
Aha.
Vile namwamini kunipata na simu yake. Pengine amepigiwa na mtu na yuko kwa nyumba.
So bado ni kuguza hivyo, hiyo ndio tulikuwa nataka.
Unataka ama kuguza kuna aina mingi ya kuguza.
Ama kuna kuguza ingine unajua. So maybe nani huyo anaweza anampigia unashika?
Many of course let nilishika simu akipigiwa na mamake.
Oh, mamake akipiga simu.
Ah,
Maybe let me hear from Naomi. Have you ever touched Otis phone?
Yes, many times. Na mimi nina trust. And just so mimi nashikanga simu yake na mtrust.
Okay, unashika simu yako kufanyia nini?
Sometimes ina bundles yako nazo, nitachukua niingie TikTok wapi na wapi nichokore simu.
Mbona usinunue bundles na hizo pesa unapewanga?
Mimi mine is mine. Mimi akishanipatia pesa ni ya kwangu, nikitaka bundles ataninunulia kwa simu yake.
Akupe 3K tena akubuyie bundle.
Yeah, ananinunulia bundles.
Ah.
Yes.
So you usually use his phone when you want to use his bundle.
Most of the time at night.
Ukichat na kina nani?
TikTok.
Oh, you are a TikToker.
TikTok, YouTube, everywhere.
Aha. Aha. Na mbona sasa leo make sure uingie kwa Labishta TV na uangalie hiyo channel hapo. Hii broadcast yenu tutaiweka hapo.
Oh.
Labish.
Yeah, Labishta, tunajiita Labishta.
Okay.
Yeah.
Okay.
So venye niliwaambia tu tunafanya na Labishta TV. So umesema wewe unaguza simu yake maybe akipigiwa, huyo maybe akitaka kutumia bundles. Na maybe nikuulize umai Naomi? Or maybe nikuulize, for example, sahii mtu akuja kuambie that Naomi is cheating on you. What can you do? What is?
Mtu akiniambia najiweka na kuwa jinsi yake.
Unakuwa disia yaje sasa?
Yeah.
Nafanya upelelezi lakini kwa maisha usiamini maneno umeambiwa. Utaacha fanya uchunguzi wako taratibu, ukipata na kuchezea, ukipata kama hachezi unaendelea na maisha, ukipata na kuchezea wewe nasema liwe liwalo, naweza cheza nje kama wewe vile anacheza, ama maisha isambaratike.
Sasa ndio nauliza sasa, okay, mimi nikuje nikwambie, hey, Otis, nimepita Naomi mahali pale na nimempita na mwanaume fulani, unaweza fanya nini? What can be your reaction?
Sasa wakati umeniletea ujumbe kama huo, wewe ni nani kwanza?
Si maybe tu, si ati maybe nani, maybe anybody tu, maybe mtu anamjua tu.
Umempita, umempita. Na nakueleza juu hakuna vile utaniletea maneno na hatujuani.
Maybe a friend of you.
A friend of mine,
Yeah.
it will take time, but I do believe on what I
Naomi, let me ask you. What can you do if you find that Otis is cheating on you? Ama ukuje tu uambie nitoke huko from nowhere, nikuje tu mbio nikwambie Naomi, nimepata Otis na dem fulani mahali.
Sasa umekuja umeniambia ananicheat. Nitakushika mkono tuende na wewe.
Na kama sitaki kwenda?
Wewe ndio ulikuwa na hizo habari.
Yeah.
Umeniletea. Tutaenda na wewe unionyeshe alikuwa wapi. Ndio huyu nimempata. Exactly. Then after that, mimi mwenyewe naweza agree.
Eh.
It's between me and him.
Eh.
Tunaachana ama endelee na yeye.
Mambo ni mawili.
Mambo ni mawili.
Aha. Wacha niulize swali sipo juu mnajaribu kunipiga chenga nyinyi na siwaoni vizuri.
Chenga ni uwanjani, si kwa maswali.
Wacha niwaulize. Ume go through simu yake? Umeenda through ndani ya simu yake deeply?
Kila kitu. Kila kitu. Even pin yake ya M-Pesa mimi ndo najua, pin yake ya bank mimi najua. Nini yenye sijui kwake? Kila kitu.
Sisi ume go through message zake ama anything kwa simu yako ume go through?
Sijaenda sana.
Lakini nikikupea chance unaweza ingia. Unaweza taka kujua.
Ukinipea nafasi. Akikubali.
Si ati akikubali na before niwapee chance. Naomi, nataka uangalie pale kwa kamera, then maybe you advise young couples, yeah? Ama you advise young ladies, yeah? Kama nyinyi. You tell them anything about marriage or about relationship. Because most of the young ladies outside here, they are tired about relationship, they are tired about love, they are saying that love is a scam, love does not exist. People, they cry each and every day that wanakuwa heartbroken, nini, nini. So I want you to look straight to the camera there, because right now you are live there. Unaona? So I want you to advise them or encourage them about mambo na ndoa ama mambo na relationship, waambie kitu na then umalize kuambia wa subscribe to Labishta 254 TV. Twende nalo.
So love iko hivi. Mapenzi ni kuaminiana. Mapenzi yani tuseme tu mapenzi ni kuaminiana, kuheshimiana na vitu vingine hivyo. But most of the time ukiwa na boy ama ukiwa na mwanaume usimfuatilie sana. Hapo mahali kama we dem unaweza jiumiza. Sana sana simu zake ni na nini, vitu kama hizo, ameenda wapi, amepitia wapi, vitu kama hizo just epukana nazo. Unajaribu kuepukana nazo ndo at least unaweza jipata uko mahali. Ukianza kufuatilia mwanaume unapigwa heartbreak every day.
Kabisa.
Yeah.
Na umesahau kuambia wa subscribe kwa Labishta TV.
Yeah, wa subscribe kwa Labishta TV hapo YouTube. Nini tu hapo.
Nimesikia wasema statement nyingine hapa na sasa sijui kama unanipima bangi ama sijui. Nimesikia unawaambia wasifuate mwanaume simu wasishike.
No.
Lakini wewe unaniambia wewe unashikanga simu ya mzai.
Yeah.
Uone kama hapo unanipiga chenga.
Hapana, it's like unaona kama umemwamini just utashika. Lakini kama unajua mwanaume wako ako 50-50, just ebukana na hiyo.
How can you know that your man is 50-50?
Just unaweza pata mwanaume anatoka huko, anatoka huko, ile macho anakuangalia ameingiza hapa simu.
Eh. Eh.
We.
Unajijazia akili hapa hapa hapa.
But like my babe anatokanga huko kwa meza simu. Yeye ameenda shower. Akitoka huko mimi ndo niko na simu.
Hiyo yenyewe ni mapenzi. So tufanye hivi na kuanga na last challenge. Na hii challenge ndio mostly naona inaletanga tatizo, eh. So what I will request or what I will prefer, unisaidie simu yako, Naomi anisaidie simu yake. Then we interchange these phones, then to go through it because we want to prove to our fans. Naomi already met to prove that ni watu mnapendana na Naomi ame advise watu pale. So for us to prove to them right, to prove bado wrong kabisa. The two people you are loyal. Nisaidie masimu zenyu, ni go through them, then tuamini. Twende nalo.
Simu
Masimu tu mnisaidie masimu zenyu. Nisaidie tu, utatoa, leta tu.
nifungue kabisa kabisa.
Ashika ndio hiyo.
Naomi songa, si kwani unaenda wapi? Kwani unaogopa? Si kamera iko hapa, tunataka kamera ikuone. Tusaidie simu yako.
Hata simu yangu fanyie.
Tusaidie simu yako si.
Simu yangu huwezi shika hivyo hivyo.
Ah ah. Okay, sijakataa. Si tuna proof pale mafans that si tumeonyesha mafans mmekuja mmependana na tumewaambia mnapendana.
Hapana, simu yangu huwezi shika hivyo hivyo. No.
Si mfanye vizuri, tusaidie tu simu tu go through it na tumalize story.
No, simu yangu huwezi shika hivyo hivyo. Aha, waje.
Tusaidie.
Aje sasa.
Bro, nataka pesa, si ndio? Si unataka pesa?
Pesa kila mtu anataka.
Naomi, si unataka pesa? Si tusaidie, si uongeleshe mama tusaidie simu basi.
Wewe
Tumalize hii story.
But sasa baby, simu yangu afanyie.
saidie.
Afanyie simu nini?
Simama nimepeana yangu.
Acha aanze na yako.
Hapana, tusaidie tu simu zote.
Sasa mpaka ukuwe nazo zote?
Si ndio?
Shida ni nini tena?
Si nataka ulete tu prove mafans wrong.
No, ye aanze na yako.
Ah, nipe basi.
Usikiwe hivyo. Bro, bonga naye tupatie.
Ah, nipe basi.
But usimpe
Ah, nipe. Nipe.
'cause
Mbona?
Hii ni shughuli ya haraka tu, hata ichukui wana. Hii ni shughuli ya haraka tunamaliza. Acha tuanze na mzae. Mbona hutaki kuleta simu?
simu yangu ni yangu. Sasa napatia nini?
Niweke password uncle. Simama tu kuangalia kamera. Kwani mbona why are you suspicious? Is anything wrong with the phone?
No. Hakuna.
Are you good? And why are you so suspicious?
I'm good. Simu yangu sasa mtaka kufanya nini exactly?
Uko sawa?
See, we just want to prove. We just want to prove to
Yeah, niko sawa.
Haya, tulie basi.
your husband that you are good. You are clean. Uncle umeweka?
Ah, simu iko sawa baba. Endelee.
Umemsave nani?
Babe.
Hmm?
Babe.
Babes. Nipe namba zako tatu za mwisho Naomi.
60 88
Tatu, tatu, tatu za mwisho.
088.
088. Ndio naona Babes. Naona Babes. Naona Abdalla. Kuna who is Adhiambo? Naona Adhiambo hapa. Who is Adhiambo? Do you know Adhiambo? Adhiambo nani?
Ufanya naye?
Unajua Adhiambo?
Yeah, ni workmate.
Okay. Ukijua Adhiambo hapo ni poa. Naona Aisha workmate. Who is Aisha?
Aisha. Jamani.
Do you know anything about concerning Aisha?
Yeah.
Okay, let me see. Kuna Anthony, kuna Atieno, kuna Anti, kuna Awiti, kuna Flo. Hebu wacha tuone direct messages eh. Wacha tuone direct messages. Hapa naona M-Pesa, wacha tuachane na hiyo M-Pesa. You have successfully subscribed to the Tubonge. Hizo wacha tuachane nazo. Wacha tuone. Babes ni huyu tu moja.
Huyu mmoja tu, sina mwingine baba.
088. Hii namba yako 088.
Yeah, ni yangu.
Okay. Aha. Vuka to high loan limit. Hiyo ni hustler. Acha tuachane na hizo. Naona umechat na Babes hapa. Umeshindaje babe? Nakwambia nimeshinda poa. Ukamuuliza ati day imekuwaje? Kaambia day imekuwa fiti. Hapa naona mjachat sana. Hebu ingia WhatsApp kidogo. Oh. Wewe ndio ulimwambia ingie WhatsApp.
Eh.
Let me see. Samahani ni Daktari Alex Juma. Huyo nani? Daktari Alex nani?
Ni daktari vile umetamka.
Unajua sisi wanaume unaweza save hata side chick na jina ya daktari ama conductor.
Ni daktari.
Unajua sisi wanaume tunakuwa funny sana. Unapata mwingine amesave side chick Mapangale.
Hapana, huyo ni daktari mwenye huwa anatushughulikia.
Ni daktari.
Oh, okay.
Eh.
Hiyo ni fiti. Mimi sioni kitu kingine hapa mbaya ya mzee. Maybe acha niangalie WhatsApp. Acha niweke WhatsApp. Unatumia WhatsApp gani?
Ni hiyo tu, hakuna nyingine.
Oh, haka.
Na hapo umechat na Babes. What will you like to eat supper? Babes akakwambia, I think today I should eat pork. Hey. Okay. Daktari, make sure your wife takes care cause unajua bado sahii mtoi akifanya kazi ngumu ngumu anaweza umia. Bado ni hiyo daktari tu.
Huyo daktari mmoja tu, hakuna mwingine.
Eh.
Oh, you are expectant, eh?
Mm.
Wow, congratulations, eh? Hello. Hello, I'm good, thanks. Great bro. Soda yangu. Huyu nani unaomba soda huyu?
Soda nakuwa na marafiki wengi. Mtu akiomba soda si unampea?
Soda gani?
Ni soda.
Unajua ni soda.
Yeah.
Unajua Filo? Naona hapa Filo anaomba soda.
Filo ni best yake, huwa anakuja naye hata home.
Okay. Mimi naona mzee ako sawa, maybe kama kuna kitu nataka confirm hapo, mimi sioni shida yote.
Mi hadi hakuna kenye nita confirm cause mi namtrust. Mimi nashindanga na simu yake.
Si ndio nauliza maybe kama kuna kitu nataka confirm hapo.
Hakuna kitu yenye ni confirm nini, na obviously mimi ndo nakaa na simu.
Naomba tuweke password yako hapo huku basi. Si unaona tumeenda kwa mzae. Ya mzae iko clean. So maybe tuweke yako tu tuone. Tu prove pia kwa mafans pale that hakuna mambo mengine. Si nisaidie. Mbona unakaa so suspicious? Hii Naomi, what's up? Na venye uko tu na jina ya Biblia. Eh?
Biblia.
Si Naomi ako kwa Bible ama?
Yeah. Right.
Acha tuone. Niweke contacts. Ama tushakosa. Songa tu hapo kamera tuone. Mr. Cameraman, are you okay? Thank you, thank you. Bro, nipe namba zako tatu. Umemsave nani?
Kadadi.
Ai! Umemsave Kadadi.
Yeah.
Mr. Director, hata mimi niangalie mrembo at least niitwe my backbone. Tusonge hivi, tusonge hapa, tusonge hapa. Hapo sawa? Thank you, thank you, thank you. So umemsave Kadadi?
Yeah.
Bro, ano unaitwa tu Kadadi?
It's obvious.
Nipe namba zako tatu za mwisho.
1 2 3.
1 2 3. Hey! Unanipea story ya ajabu. Namba zako za mwisho za tatu.
Ni 1 2 3.
Hey. 2 3. Kadadi. Let us see.
Love.
Kadadi, Kadadi, Kadadi. Mbona sioni Kadadi? Hebu rudia hizo namba.
1 2 3.
1 2 3.
Yes.
Hi. Yeah, ndio hii Kadadi. Aha, naona Kadadi hapa. Naona mtu amesiviwa hapa. Customer na?
Si ni mtu anauza manguo?
Unajua customer?
Namfahamu.
Kuna Jackson, kuna Ian, kuna Mandazi. Mandazi na?
Ni mtu wa mandazi. Si unaona imeandikwa mandazi.
Mandazi.
Ni mtu wa mandazi.
Unajua anaweza save hata side chick Mandazi na wewe hujui.
Mandazi ni mtu wa mandazi.
Uko sure?
Tunachukuanga naye kwa mandazi asubuhi. Kama nimechoka namuitisha ananiletea.
Kuna Sis, kuna Solopanda, kuna Solopanda.
Ah, swala wapi?
Sasa sijui Solopanda na Solopanda, who is Solopanda?
Ni mtu wa taa.
Eh.
Mm.
Oh, Sola, Sola.
Sasa.
Oh.
Oh.
Ni mtu wa taa.
Na huyu ni nani? Kuna bro, naona mtu hapa ameseviwa Kinara na emojis za love. Sijui nani?
Kinara.
Kinara. Kinara nani? Umemsave na emoji za love?
Si ni kiongozi?
Kinara mpya.
Wa wapi? Bro, unajua Kinara? Amesave na emoji za love.
Kwa Kinara.
Unamjua? Ni mgani huyu Kinara?
Simfahamu vyema huyo.
Hebu nipatie simu yangu kwanza, nipatie tu simu yangu.
Ah, ngoja. Si utuambie Kinara ni nani?
Sasa kinara ya nini?
Situlie nawe.
Hebu weka password hapa.
Kinara ya nini sasa? Si unipatie tu simu yangu.
Niweke messages, niweke direct messages. Tafadhali tu. Acha niangalie direct messages. You have spent, ya hiyo ni Airtel, wacha niachane nayo. Mama Shiro, vipi?
Una delete messages?
Hapana.
Bro, si hii ni message imedeletiwa hii.
Ya Kinara.
Hiyo Kinara. Una delete messages?
Kinara huyu mmoja.
Hakuna message yenye na delete hapo kwa simu. Simu yangu iko.
Hebu niweke WhatsApp, niweke WhatsApp, niweke WhatsApp. Niweke WhatsApp. WhatsApp itatuonyesha mambo. Sadia mic yangu kidogo. Kuja bro. Kuja. Dakika moja tu, dakika moja tu, acha niongee.
Sasa ni nini na
Ah, dakika moja tu niongee na mwanaume mwenzangu, dakika moja tu. Na hiyo message ya Kinara imedeletiwa. Na hiyo wamechat tu some few hours ago hapo nyuma.
simu, nipatie simu ama
Hello babe. Sasa sijui unajua hii namba?
Hii namba, hii namba.
Ni ya nani?
Namba hii. Hebu niangalie kwa simu.
Unajua?
Naisha na ngapi?
Hii inaisha na 82.
82. 82.
Ah, fanya hivi, angalia hii profile. Wacha tuangalie profile.
Si huyu ni mzae?
Huyu ni mzee wako?
Huyu ni mzee.
Babako?
Mzazi.
Huyu ni mzee wako?
Baba mzazi huyu.
Hebu angalia, confirm hizo namba kazi zinafanana. 07.
Si ndio hii hata nimetoka kupigia simu.
Naomi, huu Kinara umesema nani?
ni kiongozi, ni best yangu.
Kiongozi, mnaitana na kiongozi babe.
Hakuna hapo vitu za babe.
Bro, let me read it out. Nisikie message inasema nini.
Soma.
So umesema ni kiongozi?
Ni kiongozi, ni kiongozi. Si ni kiongozi? In fact hata nipatie simu yangu.
Okay. Ah, wacha nimsomee nisikie. Simama tu hapo nimsomee nisikie kiongozi anasema aje. Bro, kiongozi anasema ati hello babe, how is your day kama mi? Bibi yake akamwambia I'm good kadadi. Kwani uko wapi? Tulifaa to meet, uende uone ile mansion yenye nilifaa nikubuyie sui.
Nipatie simu yangu.
Tulia wewe.
Akajibu akamwambia imagine hata sahii niko na Otis sahii najaribu kumdanganya ndo aniwache nikam, but akorada sana, but jua I promise after few minutes I will be there. Akamwambia huyo Kinara akamwambia alafu promise leo, si utulie, si usimame hapo.
But nipatie simu.
Ni nini? Si umesema huu ni
Si utulie wewe.
Nipatie simu yangu.
Kinara? Si umesema ni Kinara? Si usimame hapo.
Hata kama ni kinara, nipatie simu yangu.
Simama hapo tusome tusikie Kinara anakuambia nini. Kinara akamwambia I promise leo utaniangushia mali. Naomi akamuuliza ati kukuangushia mali? Kinara akamwambia ya kukufuck baby girl. Hadi nafakia na Kinara eh? Naomi akamwambia ati wa really tutaona, wacha tuongee baadaye, sitaki anishuku. Bye. Naomi akamwambia alafu na ile business ulienda ukanyamazia ukapea tu mam pesa ya kuendeleza biashara yake, so unajali my mom kuniliko. Good day. Ndio hiyo simu yako.
Ni wewe.
Kinara, mnaitana baby. Kinara ni nani?
Kinara ni kiongozi, ni best yangu, ni kiongozi.
Aelezea bwana yako, mimi siko hapo.
Unasema Kinara ni nani?
Ni kiongozi babe.
Otisi, unajua hiyo namba?
Hii namba ninayo kwa simu.
Ni ya nani?
Kinara ni dadi wangu.
Dadi wako wapi?
Mzae.
Wa kunizaa.
Ndio amesave Kinara.
Ndio hiyo.
Umesave father in law Kinara?
Huyu si father in law, huyu ni best yangu.
Njoo, njoo, njoo nikuonyeshe. Ulete simu.
Nionyeshe.
Leta simu. Si hii ni namba ya Kinara. Na hii ni namba ya nani? Nimesave aje?
Papa.
Alafu shika simu yako.
Una cheat na father in law wako?
Mimi si cheat.
Na hiyo message ni ya nani? Juu umesema Kinara ni kiongozi na kiongozi ndio ni father in law wako. Why can't you talk now?
Huyu ni best yangu, mbona mniamini?
Hii ndio kuaminiana.
Si ati kuaminiana, ni nini kweli surely?
Nyamaza, nimekuongelesha. Nimekuongelesha. Bro.
Yeah.
Njoo.
Sema aje?
Babangu mzazi ananyemelea mke wangu. Naye mke wangu ananyemelea babangu.
So huo ni babako kukuzaa.
Kunizaa tutaitana vipi? Baba ataniita baba, dadi ama mimi nitamwita dadi?
Yeah.
Tutaitanaje hapa?
We.
Eh?
Mrembo, are you not ashamed?
Ndio mambo yako.
Huyu ni best yangu, huyu si babake. Ama wewe umeangalia aje?
Beste.
For sure umeangalia aje?
Beste. Nimeangalia aje? Ati nimeangalia aje?
Kwani wewe shida yako
No.
Wewe ongea na bwanako, achana na mimi.
ilikuwa nini?
Achana tu na mimi.
Shida yako ilikuwa nini?
Ati nimeangalia aje? Hmm? Mimi nimekutoa kwenu, nimekuleta hapa kwetu. Wewe unaona babangu, si ndio?
No. Naweza kuelezea na twende kwa nyumba tuongee.
No. Yeah.
Ni nini kweli?
Nyumba ya nani? Utaenda ya mzaa, mtaenda kwa nyumba ya nani?
Kwa nyumba yetu ama tuende wapi?
Yetu, mimi na wewe. Are you mad? No, nyamaza. Kuuliza swali.
Sure. You're calling me mad?
Why not?
Wewe sijui express tu mwambie.
Why not?
Kwani are you dating with your father in law? Ama shida nini?
No.
Na hizo messages ni za?
Mi sidate baba.
Unafanya nini? What's that? Ni mali gani unaenda kuangusha?
Ni mali gani hiyo unaenda kumwangushia? Are you fucking with your father in law?
Ni mali gani?
No. It's
Basi message ndio inasema.
Bro, wacha nikuambie hivi. Ni Mungu ndiye ametufanya tukakutana. Basi nakuomba hivi. Umenisaidia pakubwa sana.
no, babe.
Nyamaza, naongea na wewe. Umenisaidia pakubwa. So kitu naweza kuambia wewe mwanadada sasa. Wewe tena si mke wangu.
Why?
Nyamaza. Wewe tena si mke wangu. Na nasema hivi, chochote kitu yako yoyote ambapo iko pale kwangu, nenda ukaichukue. Na sitaki kukuona tena.
Sasa niende wapi? For sure, for serious. Niende?
Siende kama mama mkwe.
Lepego ikaute.
Niende?
Nenda ukae na mamangu, ukuwe mama mdogo.
Mama mdogo
Eh?
kihaje?
Ndugu. Asante. Mungu akubariki.
Madam, mimi ni kitu mnaweza tengeneza. Hiyo number the same with this.
Kidogo.
Si baba yake.
Kidogo ndugu yangu. Hebu leta simu nikuonyeshe. Leta simu nikuonyeshe.
Sema ni
Si ulete simu, simu si ni yangu, si mimi ndo nilinunua hizi vitu.
sasa hata kama ulinunua, so you want to take them.
Ah, si ulete. Si ulete.
You want to take them.
Si ulete. Si ulete. Ama una
Sasa utachukua aje hadi simu?
wachana nayo, wachana nayo.
For sure, for sure. Utachukua aje?
Wewe si umejengea mpaka manyumba, si uende uchukue. Hata bro, unaona hii sweta anatembea nayo. Hii ni yangu hii, naenda nayo.
Sasa seriously, seriously, seriously.
Naenda nayo hii. Shika hizi, enda kwenu.
Sasa unaenda wapi?
Usinishike.
Surely.
Usinishike.
Unaenda?
Mfuate.
Unaenda?
Nimesema mfuate, achana na mimi.
So hivyo ndo ulikuwa unataka, si ndio?
Wewe fuata, wewe wachana.
Hivyo ndo ulikuwa unataka, si ndio?
Sikiza, hebu sikiza, sikiza.
Hivyo ndo umetaka, si ndio?
Hebu sikiza. Mimi sitaki drama.
Kuja, kuja, kuja. Hivyo ndo ulikuwa unataka, si ndio?
Mimi sitaki.
Huwezi enda muongeleshe.
Unataka nikuitie polisi, si ndio?
Enda muongeleshe, si ndio?
Unapiga, you are shouting.
Hivyo ndo umetaka, hivyo ndo umetaka, hivyo ndo umetaka.
Hebu sikiza. Ngoja, hebu sikiza. Mimi sitaki mambo mingi.
Hivyo ndo umetaka.
Mimi sitaki mambo mingi.
Hivyo ndo tumetoka huko tunaenda mambo zetu, then sasa unatuharibia, si ndio?
Mimi sitaki. Sikiza, hebu sikiza. Hebu sikiza. Unapiga kelele, unapiga kelele.
Unaniharibia ndoa yangu, si ndio? Unanivunjia ndoa yangu, si ndio?
Hey.
Bro, unanivunjia ndoa yangu, si ndio?
Hebu sikiza, sikiza.
Utanivunjiaje ndoa yangu wewe?
Unapiga kelele. Sipendi kelele.
Kelele ya nini? Kelele ya nini? As in, waite, waite, waambie wakuje.
Nitakuitia polisi wewe. Nitakuitia polisi. Take your bag and go.
Siwezi, siendi mahali, enda muongeleshe.
Hey.
Nitakuchapa bure.
Hakuna cha kunichapa, hebu hata kunichapa. Tunaenda na wewe, si umeniharibia ndoa yangu, utanioa.
Nitakuchapa bure.
Hakuna cha kunichapa wewe. Huwezi nivunjia ndoa yangu alafu mimi nikuache hivyo hivyo wewe.
You go and talk with the man. What's your problem?
My problem what?
What's your problem?
What is my problem? Wewe umeniharibia ndoa yangu alafu hapo hivyo
Sasa kelele itakusaidia.
unasema na nini?
Hebu acha.
Hebu enda muongeleshe.
Nitakuchapa bure.
Hawezi tupata tunatembea, unatusimamisha sijui what and what and what.
Nitakuchapa bure.
Hebu ndo muongelesha wewe.
Nitakuchapa bure.
Huwezi nivunja ndoa yangu hivyo hivyo.
Nitakuchapa bure.
Ai.
Naomi, I'll beat you.
Huwezi nivunja ndoa yangu hivyo hivyo.
Na sitaki drama.
Huwezi, huwezi. Hakuna kama mambo na drama manini na nini.
Sitaki.
Nataka umuongeleshe.
Sasa unataka aje?
La sivyo tunaenda na wewe.
Ah, unataka aje?
Unamuongelesha ama tunaenda na wewe, mambo ni mawili. Hivyo ndio umetaka.
Tunaenda wapi? Ah, tunaenda wapi?
Unanioa, utanioa wewe.
Mimi sitaki bibi.
Utaki nini? Unaniharibia alafu utaki beleshe.
Mimi nikikasirika utaumia.
Ai. Kasirika, kasirika, kasirika.
Nikikasirika utaumia.
Hebu tuende umuongeleshe wewe.
Mr. Director, come, come.
Huwezi, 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 huwezi niharibia.
Sikiza.
Huwezi niharibia wewe.
Listen, listen to. Hebu chukua msichana juu nitamuumiza bure.
Hata wewe nitakugonga.
Hebu achana na mimi.
Hata wewe nitakugonga saizi.
Hebu achana na mimi.
Hamwezi niharibia hivyo.
Achana na mimi. Hebu
Sikiza, tulia madam.
Mimi hamwezi niharibia.
sikia kwanza.
Tulia, ngoja.
Hamwezi, hakuna, hakuna, hakuna.
Tutakuchapa hapa.
Tulia.
Hebu toka hapa wewe.
Hebu toa
Madam, chukua bag basi.
Hebu tokeni hapa.
Madam, acha kumshika hivyo.
mrembo hapa. Hebu toa mrembo hapa.
Hakuna.
Tulia, madam.
Utaumia, utaumia.
Sasa wewe ndio umeharibu ndoa,
Nitaumia nini?
Toa, toa, toa.
madam.
Niharibu ndoa ya nini? Wewe toka hapa.
Wewe sasa mtu
Hebu niwache. Sasa
Enda muongeleshe, enda muongeleshe.
anakubali. Wacha basi utaongea na yeye.
nikuachie shati, nikuachie shati.
Ngoja,
Enda
Hebu toa
uwache shati, wacha nini?
wacha basi mwachilie,
msichana hapo bwana.
Utanioa.
enda ukaongee na yeye.
Utanioa.
Aya, niwache tuongee basi.
Kisha tulia.
Niwache tuongee.
Ndio
Hebu twende muongeleshe.
Usiache, tulie, acha ujinga, acha ujinga, acha ujinga.
Twende muongeleshe, bye. Twende muongeleshe.
Hebu toa.
Madam, nimekueleza vizuri, tulia. Eh? Usiwe na pressure.
But mmetaka hivyo. Si mmetaka.
Hazikuwa hivyo. Unajua ule jamaa alikuwa anawapea kazi. Eh? Sasa mimi nimekuja nimewapata na nataka tu namba yako, sikuwa na mambo mengi.
Okay.
Eh? Unaandika tu namba, alafu kisha atatatua mambo yako. Kama mmekosana, yeye mwenyewe atatatua, sio hata na wasiwasi.